Sasa mke wa Rashidi, mimi nikuite hivyo, mke wa Suti Bega, kazi mwenyewe. Unaelezea kwa undani zaidi haya maelezo. Huenda mtazamaji anajiuliza umesomea hichi kitu au una uzoefu gani nacho?
Yeah. Kwanza kabisa nimesomea, mjue kabisa mnaongea na certified esthetician. Tayari nina vyeti lakini pia bado naendelea kusoma kwa sababu ngozi ina vitu vingi sana, huwezi kumaliza leo. So through working experience pia naendelea kujifunza zaidi, lakini pia kwa kusoma nimesoma na nina vyeti. Ukiachana na kwamba mimi nimesomea sheria. Okay, nimemaliza, nimesomea sheria pia UDSM.
Au umesomea sheria pia?
Yeah, lakini pia nimeamua kujikita zaidi kwenye ngozi kwa sababu ni kitu ambacho nimekuwa na passion nacho zaidi. Na
Umeshasomea mambo ya ngozi haya kwa muda gani labda?
miaka 2.
Chuo gani na ni wapi ilikuwa?
Nafanya online South Africa. Okay, sita expose chuo kwa sasa hivi. Yes.
Maana waja bwana. Tunataka cheti.
Yes, lakini pia na China nimesoma na nilienda pia nilisoma kule. Na online pia nasoma, na huwa kuna walimu wanatoka South Africa wanakuja Tanzania, huwa naenda najiunga nasoma.
Umesema Disney, umesomea nini Disney?
Sheria.
Sheria.
Yeah.
Kwa nini haukuona umuhimu wa kufanya mambo ya sheria huku kuingiza maokoto huku na umeamua kwenye skin? Kuna ngozi kuliko sheria unavyoona?
Okay, kuna umuhimu na sio kwamba nimeiacha, nitaendelea nayo. Yeah.
Kwenye mambo ya pesa labda. Ujue vijana wengi wanasoma kwa ajili ya kutengeneza pesa na kupata kazi kwa urahisi. Sheria umeiona haina nafasi hiyo kwa urahisi wa kupata kazi na pesa zaidi ya hii kitu ambacho unasomea na umeamua kufanya sasa hivi.
No, uzuri wa sheria ni a very noble profession. Na ukiachana na hilo tu, sheria inakupa wewe uwazi wa kufanya bila kumtegemea mtu yoyote, bila kuajiriwa, bila kuwa na nini. As long as umeshakuwa wakili mzuri, una uwezo wa kujisimamia wewe kama wewe. Kwa hiyo still bado nina chance kubwa sana ya kufanya hivyo vitu.
Mara kwanza unavyompelekea wazo hili Suti Bega, bwana mume wangu mimi nataka nikasomee mambo haya ya ngozi, ilikuwaje au nani alikushawishi kwenda kusomea hivi vitu?
Okay, kwanza si kumpelekea wazo, aliniona na mbaya zaidi alinishauri yeye mwenyewe.
Suti Bega mwenyewe.
Alinishauri kipindi ambacho mimi ngozi yangu ilikuwa imeharibika sana na kemikali. Sawa, yani ngozi yangu iliharibika.
Unaposema kemikali unamaanisha nini kwa sisi tusiojua kidogo?
Nilitumia vipodozi ambavyo vinanichubua ngozi yangu.
Yaani mambo ya krimu wenyewe wanaoita mikorogo.
Cream kali, mikorogo ya nilitumia. So baada ya yeye kuniona vile na mimi kuwa nahangaika huku na huku sipati suluhisho, akanisaidia zaidi. Tulienda China, nikajifunza, nikafanya testing ya products zangu, nikajifunza vitu mbalimbali mpaka tunafika hapa.
Wakati unatumia mkorogo kama unavyosema, ulipata matatizo gani hasa ambayo yalikupeleka paka mkaenda China?
Labda niweke specifically kwamba sikuwa natumia mkorogo mimi mwenyewe bila kujua kama huu ni mkorogo. Unajua kuna watu wengine hawajui. Wanaambiwa tu kwamba hivi vitu vinang'arisha, vinakufanya unakuwa na ngozi nzuri mwili mzima, sijui rangi moja and stuff, yeah. Lakini mtu hakuweki wazi kwamba hiki kitu kinaenda with time kinaenda kuchubua ngozi yako. So mimi nilikuwa muhanga wa namna hiyo. Umenielewa eh?
Yaani unamaanisha zile sugu ulikopo nazo na bwana, hebu tuoneshe vidole sasa.
Yes, nilikuwa nazo.
Sasa hivi hauna bwana.
Yes, sina. Niko vizuri. Namshukuru Mungu ya. Lakini pia ngozi ya inahitaji uvumilivu, inahitaji uwe na subra kwa sababu ngozi ni kitu ambacho kinahitaji muda mrefu kidogo kuweza kupona vizuri.
Kwa hiyo Suti Bega mwenyewe akasema da, mimi sipendi muonekano wako huu wa kujichubua, unaonekana kama hauko vizuri na vitu kama hivyo, ndio yeye akakupa sasa wazo.
Mimi binafsi pia niliuchukia.
Yeye pia ndo akakupa wazo la kwenda wewe chuo.
Yes. Yeah.
Unajisikiaje mume wako anakusupport kwenye vitu ambavyo huenda wewe sometime hauna hata mawazo navyo?
Kwa kweli ni kitu ambacho sikichukulii cha mzaha. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yake na ndio maana namthamini na kumpenda sana.
Wacha.
Yeah, sana.
Story ni kurudisha nyuma kidogo hapo. Sijui kwanza labda kwa watazamaji wanatamani kujua Suti Bega amekuoa, upo naye kwenye ndoa, si ndio?
Yeah, miaka 2 sasa.
Ndoa yenu ina miaka miwili. Watu wakajiuliza sana kipindi kile Suti Bega tuliona alimchumbia Jacqueline Wolper pale na vitu kama hivyo, maneno yakaenda viral sana kwenye mitandao. Suti Bega anamchumbia Jacqueline Wolper kati ana mke tu huyu mzuri na vitu kama hivyo. Baadaye mambo yakaja yakabadilika, tukaletewa stories zingine. Kwanza nilikuwa nataka kujua kwa wewe side yako, wakati ile tukio linatokea mlikuwa kwenye ndoa pia au ilikuwa bado?
Hayo mambo yanatokea, mimi sikuwepo kwenye maisha ya Rashid na wala hata nilikuwa simfahamu. Yeah.
Wakati unakuja kukutana na Rashid mambo,
Yaani hayo yote unaelezea, mimi nilikuwa hata Rashid mwenyewe simjui. Yaani mume wangu nilikuwa simjui. Nilikuwa sijui kama kuna mtu anaitwa Rashid au Suti Bega. Kwa hiyo sikuwa na habari yoyote kuhusiana na wao.
Lakini ile tukio la Suti Bega kumvalisha pete Jacqueline Wolper,
Kweli sikuwahi kuliona. Yani honestly speaking, I know watu wengi wanaongea kwamba ni, lakini Jack Wolper namfahamu, lakini Suti Bega sikuwa namfahamu. Yeah.
lile tukio la kuvalishwa pete Jacqueline Wolper.
Sikuliona. Baadaye sana, baada ya kuingia kwenye mahusiano naye ndo nilijua. Lakini I think leo tuko kwa ajili ya ngozi, so tuishie hapo.
Lakini by the way, maswali kama haya unakutana nao sana, watu wanakuuliza.
Yeah, watu wengi walikuwa wananiuliza sana mwanzo. Lakini I think watu wa karibu yangu wanajua kwa urahisi zaidi. Yeah.
Unahisi kwa nini labda watu wanakuuliza sana, labda kwa nini Suti Bega alimvalisha pete Jacqueline Wolper wakati wewe kipindi hiko ulikuwa hata haumjui Rashid?
Sasa mimi kwa kipindi hicho nilikuwa sipo kwenye maisha yake, siwezi kujua chochote. Yeah.
Kwa nini unahisi watu wanakuhusisha wakati wewe ulikuwa haupo kwenye mahusiano yake, kwenye maisha yake?
Sidhani kama kuna mtu amenihusisha. Labda wewe ndo unajaribu kunihusisha.
By the way, tumeweza kuona umempa brand ambassador Zailisa. Watu wanajiuliza, umempa brand ambassador Zailisa kwa ajili ya upepo sasa hivi, maanake Zai bwana mke wa Bugatti yuko mjini sasa hivi, kila ukifanya kitu cha Zailisa ukimtaja Manara pale kitu kimeenda. Au nini hasa sababu ya kumpa Zailisa?
I think hiyo imekuwa bahati nzuri tu, lakini Zailisa ni mteja wangu wa muda mrefu. Lakini Zailisa ni mwanamke ambaye anajipenda sana kama mnavyomuona. Yeah. Kwa hiyo swala la ngozi yake kwake ni kipaumbele kikubwa sana, na ndio maana hata tuliweza kumfikiria kwenye swala la ubalozi. Yeah.
Kwa nini sio mtu mwingine labda?
Chances zinakuwepo. So hii ni muda wake.
Zailisa.
Yeah.
Sawa, Zailisa yupo kwenye mahusiano mapya, unayaona sasa hivi? Kitu gani ambacho unapenda kwenye mahusiano ya Zailisa ambao the way unavyoyaona kwenye mitandao kuna Manara?
Mi napenda watu wapendane.
Wacha.
Yeah, otherwise no comments.
Eh bwana.
Yeah.
Watu wanatamani Manara na Zailisa waoane.
No comment. Siwezi kuongelea, ni maisha binafsi.
Kweli.
Yeah.